Na naweza kusema kwamba swali lako, ugumu wa mechi unakuja kwa quality ya wachezaji. Uwekezaji wa Yanga ukiangalia na quality ya wachezaji walionao na mimi wa kwangu, basi unakuta makosa yanayofanyika kwa wachezaji wangu ni ile quality. Basi kwa hiyo tuwapongeze Yanga kwa quality yao, uwekezaji wao mzuri kuamua mechi ya leo.
Kocha, watu pengine wamejiuliza, japo hii ni taaluma yako, tumeona Mtenje ambaye anashika nafasi ya fullback, sio ambaye ni nafasi yake ya kiungo ulinzi. Pengine ulikuwa ni mpango wako mkakati ama kuna tatizo ambalo lilipelekea kucheza pengine?
Lipo tatizo na matatizo mengine, sio kila tatizo unaweza ukatoa nje, wakati mwingine inaweza kawa unawapa wapinzani mbinu. Kwa hiyo problem ambazo tulikuwa tumeziona, afu tuangalia mpinzani wetu jinsi alivyo, tuliweka Mtenje pale kwa makusudi maalum, lakini ni application ambayo imejaribu jaribu kutupa hata tukabadilisha bado tukawa bado hatujakaa sana. Nasema tu kwa kifupi, sina mengi sana ya kusema kwa siku ya leo. Tunatakiwa tukubali kwamba quality ya wachezaji wa wenzetu na sisi ni tofauti. Labda tuseme tumchukue kocha wa Yanga aje katika timu yangu kwa mfano, alafu kwa wachezaji wale wale, alafu mimi tena ikae timu ya Yanga, unaweza ukapata jibu kama sielezi vizuri kwenye quality, unaweza ukapata kitu hapo
Kocha, mchezo wa pili mfululizo unapoteza mara baada ya ule nyumbani, leo hii uko ugenini. Unadhani shida iko wapi, lakini pia namna ambavyo utakwenda kusahihisha mchezo wake?
ya mpira wa miguu watu wanapofungwa ni kwa sababu wamesababisha makosa. Kwa hiyo na leo pia wachezaji wamesababisha makosa, yako makosa ya madhara na yako makosa ya makosa. Tatizo ni hayo makosa yanatokea. Sisi kama walimu kila wakati kazi yetu kudumisha yale yaliyo bora, lakini pia vile vile kurekebisha makosa. Kwa hiyo kazi yetu haiishi, kila siku corrections zitaendelea, na kuna maingizo ya wachezaji wapya, kuna wengine bado hawajaingia mpaka sasa hivi ambao tulikuwa ndo first priority yetu katika usajili wetu leo mara kwanza kabisa, lakini hawajaingia. Pengine tungewapata hao wote leo ingekuwa